Kwa nini uchome sindano pharmacy?
Huduma za pharmacy hasi vipimo, si sindano. Hizo ni huduma zinatolewa kwenye vituo vya afya, hospitali au kwenye hospitali kubwa hizo za rufaa au kliniki, si ndio?
Maki hapo
Sehemu ambapo kuna madaktari wanakupima, wanajua ugonjwa huu ugonjwa gani, sio kwenye duka la dawa.
sasa
Duka la dawa linampimaje mtu eti? Sijui kama license yake inaruhusu.
maana hapo hata lawama pia.
Duka la dawa license inaruhusu kufanya kipimo na kumchoma mtu sindano.
Hapana, hapana, hapana.
Aya, sasa sindano ya kuchomwa sehemu nyingine imechomwa sehemu nyingine.
Ila Mnengeo anaelewa na sisi wenyewe, ngoja kwambia Seki. Tuna tabia ile ya kukariri sisi ambao tunaumwa. Mfano, sengine ulishai kwenda zamani hospitali ya Dela, ukakutana na tatizo kama hilo ulilokuwa nao sangine, na ukaambiwa utumie kitu fulani. Labda choma sindano. Ushanifahamu vizuri? Sangine ukachoma sindano sehemu ile ile. Ushanifahamu vizuri? Kwa sababu ni mtaalamu, si vizuri?
Lakini anayekuchoma ni mtaalamu, si ndio?
Kwa hiyo ukakaa sangine muda mrefu uje kwenda hospitali. Alafu ukahisi una tatizo kama lile umelipata tena.
Ndio.
Kwa hiyo akili yako itakutuma maana kwa hiyo ukienda pharmacy, bana nimekuja hapa nasikia mkono hapa hivi na hivi, lakini shai kumwaga mimi kipindi fulani nakumbuka nitumia dawa fulani.
Lazima upime tena Momo. Na nikatumia dawa fulani.
Ifaje alinichoma sindano hapa.
Hilo kosa sasa.
Ndio sisi tuna tabia hiyo. Ndio maana ukimsikia yule dada anaona kwamba atoi lawama atakuwa ananiliu kwa ule mtu ambaye yuko pharmacy pale.
Kosa. Wa pharmacy.
Kama ajilaumu mwenyewe nafsi yake.
Na bado aliendelea kumwamini.
Mshanifahamu vizuri? Tujifunze jamani. Kuna maradhi mengine ukiyasikia ukiyapata wahi kwenda hospitali.
Mgahawa. Tukutane tuyajenge.